Mola wa vilimwengu vyote. Ndio nasema ile alamina wako wanaotafsiri walimwengu wawili, binadamu na majini. Alhamdulillahi rabbil alamina wanasema majini na binadamu, lakini wengine wanasema alamina vilimwengu vyote, mpaka miti mpaka nini, kila kitu alamina vinaingia. Na mimi naiunga mkono hiyo tafsiri ya alamina, vilimwengu na sio wali. Niliwahi kusema alhamdulillahi rabbil alamina, shukrani za Mwenyezi Mungu Mola wa vilimwengu, lakini wako wanasema Mola wa wali. Ukisema walimwengu inakuwa zaidi ni hawa watu na majini na malaika na nini. Ukisema vilimwengu vitaingia vyote. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hapa anataja habari za nini? Jua, mwezi, nyota. Mbona kaziita alamina? Kwa maana yake ni vilimwengu. Tumeelewana? Lakini huo ni umakini katika tafsiri. Usende ukashindana sana na mtu alisema walimwengu, vilimwengu, wote wametafsiri Qur'an, lakini ule umakini wako mwenyewe katika tafsiri, umeridhika na yangu mie chukua, hukuridhika niachie mwenyewe, nitakaa nayo mfukoni mpaka ivunde, usio na wasiwasi. Kwa leo tufike hapo. Tabarakallahu, ametukuka Mwenyezi Mungu bila shaka yote. Hebu tuseme sote tabarakallahu rabbul alamin. Maana hiyo ni kumtukuza sasa, eh? Ametukuka Mwenyezi Mungu Mola wa vilimwengu.